Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Motomoto TV Online.
Haleluya. El Shaddai. Haleluya. Jina lako wewe Yesu. Na tusome neno kwa ufupi ili tuweze kufanya maombezi kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, kwa ajili yetu sote, kwa namna ambavyo Bwana atatuongoza katika mioyo yetu. Soma pamoja nami Injili kama ilivyoandikwa na Daktari Luka. Injili ya Luka Mtakatifu. Yeye aliyekuwa msomi wa udaktari aliandika ili kuyatangaza matendo makuu ya Yesu Kristo, na akamwandikia mtu mmoja mtukufu jina lake Teofilo, ili wale wenye fedha, wale wenye elimu, wale wakuu wapate kujua ya kwamba Yesu ni yote juu ya yote. Haleluya. Sura ya 4 mstari ule wa 38 nitasoma hata ule wa 41. Neno la Mungu linasema, akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, yaani waliwaleta kwa Yesu. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Mstari wa 41.
Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Haleluya! Mchana huu wa leo, adhuhuri hii ya leo, katika ibada hii ambayo ni maalum kwa maombezi, neno linaloachiliwa na Bwana katika Luka sura ya 4 mstari wa 38 hata ule wa 41 linahusu uponyaji wa wagonjwa mbalimbali. Uponyaji wa magonjwa mbalimbali. Simoni, yeye aliyekuwa mtumishi wa Bwana, mama ya mke wake alikuwa hawezi, na Yesu alipata nafasi ya kutembea akimtembelea Simoni nyumbani kwake. Mamlaka ya Yesu Kristo haina mipaka, na yeye ambaye amepakwa mafuta na Bwana na ndani mwake imo nguvu ya Roho wa Kristo, hana mipaka ya huduma katika kuwafungua watu kutoka katika vifungo vya magonjwa. Hana mipaka katika kuwafungua watu kutoka katika vifungo vya shetani. Hana mipaka katika kuleta uponyaji kwa maisha ya mwanadamu katika kila sehemu ya maisha yako. Mungu hana mipaka. Ni uponyaji wa nafsi yako, uponyaji wa maisha katika elimu, uponyaji wa maisha katika biashara, uponyaji wa maisha katika kila ambacho mikono yako itapata kukifanya. Ni uvuvi haijalishi, ni kilimo haijalishi, ni mifugo haijalishi, maana magonjwa hutoka kuzimu. Bwana hakuumba magonjwa, ndivyo Biblia inavyosema. Magonjwa yanayoweza kumpata mwanadamu katika mwili huu wa nyama, mwili huu wa mavumbi, magonjwa hayo hayo yanaweza yakawapata wanyama nao wakafa. Na wewe ni kazi yako ya ufugaji inayokupatia kipato, wakafa. Ni ng'ombe wakafa, ni kondoo wakafa, ni kuku wakafa. Magonjwa hayo hayo huwapata mimea, huwapata mazao. Mahindi yanaweza yakafa. Kila zao unalolifikiria, hata kama ni kahawa, inaweza ikateketea. Kila kilichoumbwa na Bwana, chenye damu ama kisichokuwa na damu, kuzimu huachilia shida, kuzimu huachilia magonjwa. Na jioni hii ya leo, haijalishi ni magonjwa ya aina gani kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, haijalishi ni kwenye mifugo yako, haijalishi ni kwenye kilimo chako, Bwana anaenda kutakasa, Bwana anaenda kusafisha, na hakuna mipaka. Yesu Kristo aliingia nyumbani mwa Simoni siku ya leo, mahali hapa mchana wa leo, umeingia katika madhabahu ya Bwana, mamlaka yake na nguvu zake za uponyaji kwa damu ya mwana kondoo ziko mahali hapa. Haleluya. Biblia inasema watu walikusanyika walipojua ya kwamba Yesu amefika, amemtembelea Simoni, wakawaleta wagonjwa wenye magonjwa ya kila aina, maradhi mbalimbali, kama ni ukimwi haijalishi, kama ni kansa, Biblia haki, lakini na magonjwa ya kila aina, wagonjwa wenye Fikiria na hilo linalokutesa, haijalishi ni nini, maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali, wote wakapokea uponyaji. Alikuwepo Yesu Kristo wa Nazareti mwenye nguvu na uweza, akaweka mikono yake juu yao wakapokea uponyaji. Naye alikufa akafufuka akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye amenituma, amenipa mamlaka sawasawa na neno lake katika Mathayo sura ile ya 10, mamlaka juu ya kukemea nguvu za wagonjwa, mamlaka juu ya kuponya maradhi ya kila aina kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Naye yuko mahali hapa, mamlaka yake na nguvu zake kwa ajili yako. Ushangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mara nyingi wanadamu hukata tamaa wanapoona shida zinazowakabili, akili zinafika mwisho, wanaona giza. Hata kama jua linawaka namna hii, hata kama kuna mwanga namna hii, ufahamu wao na akili zao zinaingiwa na giza. Wakitembea barabarani, miguu yao haiwezi kukanyaga sawasawa, maana mioyo yao haina tumaini. Ni magonjwa ambayo kwa mwanadamu haiwezekani kupata uponyaji. Pengine ni shida zilizotokea katika maisha, katika biashara, katika kilimo, katika mifugo. Pengine ni hasara iliyoletwa kwa kufa kwa biashara, ni hasara iliyoingia kwa kufa kwa mifugo, ni hasara iliyoingia kwa mazao kuharibika na watu wakaona wamefika mwisho. Biblia inasema katika Isaya sura ya 40 mstari wa 28, je, hukujua? Je, hukusikia ya kwamba huyu Bwana Mungu miungu mwisho ya dunia, yeye hazimii, yeye hachoki, akili zake hazichunguziki. Na leo hii utamshangaa Bwana ya kwamba mawazo yako yalifika mwisho, akili zako zilifika mwisho kwa shida ulionayo, kwa taabu ulionayo. Za Bwana hazina mipaka. Mpango wake juu yako, anakuwazia mema, anakuwazia mawazo ya amani. Huwezi kuwa na amani ukiwa ni mgonjwa, huwezi kuwa na amani ukiwa unaumwa kansa, huwezi kuwa na amani ukiwa umepoza, huwezi kuwa na amani ukiwa unaumwa kisukari, huwezi kuwa na amani ukiwa unaumwa ukimwi, huwezi kuwa na amani ukiwa unateseka, biashara ina hasara, huwezi kuwa na amani, mifugo imeangamia, huwezi kuwa na amani, mazao yako ya mashamba yameharibika. Bwana anasema anakuwazia mawazo ya amani. Ndio maana siku ile alipotoka katika sinagogi la Yerusalemu akamtembelea Simoni, akamwambia, ninajua hauna amani, mama ya mke wako, mama yako mkwe hawezi, nitaingia nyumbani kwako, nitaachilia uzima. Na siku ya leo mahali hapa anakwenda kuachilia uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu yake inayo mema, inanena uzima, inayo mema, inanena kuachiliwa, inayo mema, inanena kufunguliwa. Haleluya, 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 amen. Mwanadamu amekosa matumaini, na matumaini ya mwanadamu yasipowekwa mbele za Bwana mabwana, isipokuwa kwake Yesu, hakuna mwanadamu anachoweza kukifanya. Neno la Mungu linasema pepo wachafu waliwatoka watu wengi, nao wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Naye akawakemea siwaache kunena, kwa sababu walimjua ndiye Yesu Kristo. Inawezekana hakuna magonjwa katika mwili wako, lakini kuzimu ilituma mapepo Ama ilituma roho za giza, ama ilituma pepo kuharibu, kuleta huzuni, kuleta kilio, kuleta majonzi katika maisha yako. Yapo magonjwa ambayo yanasababishwa na nguvu za giza. Yapo magonjwa yanayoletwa na wachawi na uchawi wao. Yapo magonjwa ambayo yanatokea kwa sababu ya pepo mchafu anayetumwa katika maisha yetu, nayo yakipokea damu, ni damu ya ng'ombe, ni damu ya wanyama, huambiwa ingia katika tumbo la dada yule, ingia katika mwili wa kaka yule, ingia katika mwili wa mtoto yule, ukae ndani yake, ukae ndani yake. Ukikaa ndani yake utakuwa kansa, ukikaa ndani yake utakuwa kifua kikuu, ukikaa ndani yake utakuwa ugonjwa wa kisukari, ukikaa ndani yake atapooza mkono, ukikaa ndani yake, tamka neno, magonjwa yote unayoyafahamu, pepo linaweza kumwingia mtu na likawa ugonjwa huo. Lakini yapo mapepo yanayotumwa kuwaingia watu, kuingia katika maisha ya watu ili kuleta huzuni, ili kuleta hasara, ili kuharibu biashara, ili kuua akili, ili kuharibu elimu na mambo ambayo umeona ni magumu yakileta shida na mateso katika maisha yako. Unatumia akili nyingi, unahangaika, huoni muda ukikutosha, unaamuka saa 9, unalala saa 4, lakini hakuna kinachoeleweka. Kile unachokifanya hakifanikiwi. Kumbe kuna roho ya kuzimu, kuna pepo aliyeachiliwa ya kwamba pale unaposimama kila kitu unachokitumainia hakitasimama, hata ungefanya namna gani, hata ungefanya kazi masaa 24, kwa sababu ameachiliwa pepo, kwa sababu amewekwa pepo mchafu ili kukupinga, ili kukuzuia. Biblia inasema katika mstari wa 41 sura ya 4 ya kwamba pepo wengi waliwatoka watu. Nami jioni ya leo kwa damu ya mwana kondoo ninaamuru kila pepo, kila roho ya kuzimu itoke, iachilie maisha yako, itoke, iachilie biashara yako, itoke, iachilie elimu yako kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho ya kipepo, kila roho ya kipepo iliyotumwa, pepo aliyotumwa, mapepo yaliyotumwa, haijalishi ni ya mamlaka gani, haijalishi ni majeshi, ni mamlaka, ni falme, zitoke, ziachilie, ziachilie maisha yako, ziachilie kazi yako, ziachilie mifugo yako, ziachilie kilimo chako, ziachilie biashara yako, maana zimetumwa, maana zimetumwa. Hata kama utaona sina pepo, lakini yeye aliyetumwa kwako kazi yake ni moja, kazi yake ni moja, kuharibu kile ambacho mikono yako itafanya, akili zako zitapanga, hakitafanikiwa. Ndiyo kazi ya huyo pepo. Hakutumwa kwako kukuangusha, kuleta magonjwa, kuleta kisukari, kuleta kansa, kuleta kupoza. Ametumwa kukupinga kila unachokifanya. Kwa hivi Bwana jioni ya leo ana haja nawe, anasema na wewe, iko nafasi ya kwamba watatoka, ya kwamba watatoka, ya kwamba watatoka. Wako kwenye biashara watatoka, wako nyumbani watatoka, wako kazini watatoka, wamewekwa kwenye kiti chako mahala pale pa kazi watatoka kwa damu ya mwana kondoo. Wamewekwa kwenye meza yako mahali pale sokoni watatoka kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, roho wa kuzimu wamewekwa kwenye chombo chako cha biashara, kwenye pikipiki yako, haijalishi watatoka. Wamewekwa kwenye chombo cha biashara, ni kwenye gari lako, watatoka. Kila mahala ambapo kuzimu inazuia kwa njia ya nguvu za giza, ninaamuru jioni ya leo, toka, achilia. Mtu mmoja amsifu Bwana. Amina, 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 amina. Ndilo neno la leo ya kwamba upo uponyaji, uponyaji wa magonjwa, uponyaji wa mwili wako, upo uponyaji, uponyaji wa maisha yako, kupo kuachiliwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa kila ambacho kuzimu imekizuia, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pokea uzima, pokea kuachiliwa, pokea ushindi, pokea kuvuka, pokea kuachiliwa, pokea ushindi, pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Yeye anayezuia, amezuia ufahamu, amezuia akili, kwa damu ya mwana kondoo anaachilia kila pepo wa magonjwa, kila pepo wa magonjwa, kila pepo wa kufish, kila roho ya mauti iliyopangwa, kile kilichozaliwa kuwa mipango ya maisha yako jioni ya leo, Jioni hii ya leo kinakwenda kuvunjwa, kinakwenda kuvunjwa, kitarudi kuzimu chini ya bahari, kitarudi kuzimu chini ya ardhi. Haijalishi ni malkia wa mbinguni aliyekiachilia, aliyekiachilia hana mamlaka. Kitarudi, kitarudi, kitarudi kilikotoka, kitarudi kilikotoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando lisilotoka kwa Baba yangu analing'oa leo, analing'oa jioni ya leo kwa ajili yako, analing'oa kwa ajili yako, analing'oa ili usimame na kutangaza ufalme wake, ili usimame umwambie Bwana, hakuna kama wewe. Wapo wanaowategemea wachawi hawawezi kupokea uzima, wapo wanaokwenda kuzimu kupata utajiri, na ndio maana shetani anazuia, ametuma roho chafu, roho za maangamizi katika maisha yako ili umsahau Yesu. Na wapo watu wengi waliomsahau Yesu, na hivyo wanatafuta, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanajiunga na Freemason ili waweze kufanikiwa, na kweli watafanikiwa kwa jinsi ya mwili. Ni mwaka mmoja, ni miaka miwili, ni miaka mitano, lakini shetani hakopeshi. Siku moja atataka roho zao, atataka nafsi zao, hata kama watatoa kafara, kafara za wanyama, kafara za ng'ombe, hata kama watatoa kafara, wataua watu, damu za watu zitamwagika, lakini siku moja shetani atawafuta, atawataka wakamtumikie kuzimu, wakamtumikie kuzimu, wataishi naye kuzimu, maisha yao yatakatizwa kabla ya muda ambao Bwana aliwapa mbinguni. Watakwenda kutumika kuzimu chini ya bahari, nao watakaa mahala panaitwa mangojeo, mangojeo, na hukumu yao ni jehanamu. Wanaungana na shetani na malaika walioasi, malaika wa giza. Biblia inasema Bwana hakuachilia, aliwaweka vifungoni kwa jina la Yesu. Pokea neema, uliyemjua Yesu, mtafute Yesu, ana mamlaka, hakuna mwingine mwenye uweza. Shida ulizo nazo ni za muda tu, magonjwa ulionayo ni ya muda tu. Duniani hakuna kitu kinachodumu, hakuna kitu kinachodumu. Ugonjwa unaanguka leo, ugonjwa unaanguka leo, utapokea uponyaji. Kila shida unayoiona, kila shida unayoiona ina mwisho. Shida yako ina mwisho mama, shida yako ina mwisho kijana, shida yako ina mwisho kaka. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, pokea uzima, pokea ushindi, pokea kuinuliwa, pokea kunyanyuliwa, pokea kuachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya,
Haleluya, amen. Simama pale ulipo.
Tunakwenda kuimba nyimbo hii fupi wakati tunajiandaa kuyaalika majeshi ya Bwana na mafuta ya Roho Mtakatifu, ile nguvu itokayo juu yenye mamlaka ya kuponya, nguvu ya damu ya mwana-kondoo, nguvu ya damu ya Yesu, ili upokee uzima. Nami nitaomba utakuwa ukitamka kile ambacho Bwana unahitaji atende juu yako. Ni uponyaji wa mwili utatamka, ni uponyaji wa maisha yako, uponyaji wa kazi zako, uponyaji wa mifugo yako, uponyaji wa kilimo, uponyaji wa kazi yako. Ni ya kuachiliwa, haijalishi, maana ninajua kuna vita. Ni biashara, haijalishi, ninajua kuna vita, mambo hayaendi, pengine kila unachokipata kikai kinapotea. Sema, mwambie Bwana, yeye ana mamlaka, amenipa, amenituma, amenipa funguo, amenituma, amenipa uweza, amenituma, amenipa amri ya kwamba siku ya leo kwa imani ukitamka katika moyo wako, kwa kinywa chako utapokea. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye anaweza. Milele iliyopita na milele ijayo anabaki kuwa Bwana. Atautangaza ufalme wake juu ya ufalme wa giza. Wote waliosimama kinyume na wewe watashangaa. Ndilo kusudi la Bwana ya kwamba watajiuliza, ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje ameinuliwa, ilikuwaje amejifungua, ilikuwaje biashara imekuwa, ilikuwaje biashara ikufa.
Ilikuwaje hakufukuzwa kazi? Mbona tuliachilia pepo? Ilikuwaje hakufa kwa kansa? Mbona ni ugonjwa usio na dawa? Damu ya mwana-kondoo inanyunyizwa katika mwili wako. Damu ya Yesu inanyunyizwa katika biashara yako, katika ofisi yako, katika shamba lako, katika mifugo yako, kwa jina la Yesu, kwa watoto wako, katika elimu yako. Sema na Bwana jioni ya leo, sema na Bwana jioni ya leo. Mamlaka yake iko, nguvu zake na uwezo wake, amechaliza, amekwisha achilia. Wale malaika watagusa, watagusa, watagusa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo,
Kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu yanena uponyaji. Damu ya Yesu yanena uponyaji. Yanena uponyaji. Yanena uponyaji. Yanena uponyaji. Ponyaji. Damu yanena uponyaji. Damu ya Yesu yanena ushindi. Damu ya Yesu yanena ushindi. Damu yanena ushindi. Yanena ushindi. Yanena ushindi. Ushindi. Damu yanena ushindi. Haleluya. Ninahitaji uombe. Ninahitaji uombe na nitaomba kwa ajili yako, nitaomba kwa ajili yako, nitaomba kwa ajili yako.
Nitayainua yale uliyotamka
katika kinywa chako, katika moyo wako, patakatifu patakatifu.
Mungu ni hai, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina, ninakuja mbele zako Yehova, ninakuja mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu, Mungu wa pekee. Wewe ni Mungu, Mungu wa kweli, uliyeumba mbingu na dunia. Majeshi, majeshi ya mbinguni ni kazi ya mikono yako. Ni nani kama wewe? Ni wewe unayevihifadhi vitu vyote chini ya bahari, juu ya anga, ndani ya ardhi. Ni wewe Bwana, uzima wa kila kiumbe ni kazi yako, hakuna mwingine. Ni wewe uliyeumba miti, ni wewe uliyeumba udongo, ni wewe uliyeumba ndege wa angani, samaki wa baharini, bahari. Bwana wa mabwana, ni kazi ya mikono yako. Ukaweka anga, ukaweka anga, ukatenganisha mbingu na ardhi, mbingu na dunia, anga lisilokuwa na nguzo. Matendo yako yanatisha kama nini! Ukamuumba mwanadamu, mwanadamu mwenye akili, mwanadamu mwenye utashi, mwanadamu mwenye uwezo. Bwana mabwana, ukapuliza pumzi, pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Bwana mabwana, Mungu wa miungu, Yesu Kristo mtenda miujiza, wewe ni muujiza, wewe ni muujiza, wewe ni muujiza, maana uliumba lakini haukuumbwa. Mwanadamu na akili zake, mwanadamu na elimu yake hawezi kuumba. Anatengeneza magari, anatengeneza ndege, ametengeneza kila tunachokiona, tunachokitumia kwa mikono yetu. Ameshindwa kutengeneza, kumuumba mwanadamu, kutengeneza mwanadamu. Uhai umemshinda, maana unatoka kwako. Uzima uwezo, maana umetoka kwako. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna lisilowezekana kwako Bwana. Wachawi ni wewe uliowaumba, nawe unawapenda. Waganga hata kama wanaua watu, ni wewe Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa ya kila aina. Aliwaita wale thenashara, akawapa uweza, akawapa mamlaka juu ya pepo wote wapate kuwatoa. Umenipa mamlaka Bwana mabwana, nawe umenituma jioni hii ya leo, ninafanya vita na mamlaka na majeshi ya mbinguni uliyoyatuma katika madhabahu hii. Ninafanya vita, vita na yule joka, vita na kuzimu, vita na yule joka, vita na kuzimu, vita na malkia, malkia wa mbinguni aketie mbingu ya kwanza na ya pili, kwa damu ya mwana-kondoo, malkia wa mbinguni.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Motomoto TV Online.